Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Na leo tutaongelea changamoto ya maambukizi kwenye njia ya mkojo. Hii ni changamoto ambayo imekuwa ikiwatesa sio kwa wanawake, sio kwa wanaume. Ni changamoto kubwa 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 sana ambayo inasababishwa na vitu vingi ambavyo vinapelekea inakuwemo bakteria, lakini inakuwepo na fangasi ambazo zinapelekea maambukizi kwenye mkojo. Sasa leo tutaenda kuongelea namna dalili zake, lakini na namna ambavyo zinaathirika. Tutaongelea dalili ya maambukizi kwenye mkojo, kwenye njia ya mkojo kwenye upande wa kibofu, tutaongelea kwenye upande wa urethra, tutaongelea na kwenye upande wa figo. Kama una maambukizi kwenye upande wa figo unakuwa na dalili gani? Hivyo vyote nitaweza kukusogezea hapo. Kwa hiyo kaa karibu na sisi ili uweze kunufaika na ya somo ambalo tumeliandaa kwa ajili yako. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazo tuma kila siku. Hapa nitakuelezea moja baada ya nyingine ili tuweze kuelewana vizuri, kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunaelezea zile dalili ambazo ni zile common kwamba utakojoa mara kwa mara, utapata maumivu kwenye mkojo, lakini kuna dalili hapa ambapo nimeziclassify kulingana na sehemu ambapo maambukizi kwenye via vya mkojo, kwenye njia ya mkojo vinakuwa vimeathiri sehemu gani. Lakini kwenye upande wa kibofu kama maambukizi yameathiri kwenye upande wa kibofu, kitu cha kwanza utapata maumivu au kukojoa mkojo, unasikia kama unachoma choma, kama unawaka moto. Kwa hiyo kama una changamoto hiyo, jua kwamba maambukizi kwenye njia ya mkojo yapo kwenye upande wa kibofu. Cha pili ni kukojoa mkojo mara kwa mara. Kama unaona unaenda chooni mara kwa mara, unakojoa mara kwa mara, jua una maambukizi ya kwenye kibofu. Lakini tatu, kukojoa lakini mkojo hautoki. Yaani kuna watu wamefikia hiyo hatua, mtu anaenda kukojoa, anakojoa lakini ule mkojo hautoki au hauishi. Jua ni maambukizi ya maambukizi kwenye njia ya mkojo ambayo imeathiri upande wa kibofu. Lakini mkojo wenye damu na mkojo wenye harufu mbaya. Wengine wanaenda kukojoa, unakuta unakojoa mkojo unachanganyikana na damu, lakini unakojoa mkojo una harufu mbaya, basi jua kwamba ni maambukizi ya kwenye njia ya mkojo kwenye upande wa kibofu. Lakini mwisho ambayo ni maumivu, inapelekea maumivu chini ya tumbo, chini ya kitovu unapata maumivu makali. Kwa hiyo hapo utajua maambukizi haya yapo kwenye upande wa kibofu. Lakini kwenye upande wa urethra, kwenye ile njia urethra ni mirija ambayo inapitisha mkojo, utapata maumivu au uchungu wakati wa kukojoa, ni kama zile zile, lakini utatoa majimaji katika sehemu za ume au uke. Kwa hiyo utakuta majimaji haya yanatoka ambayo hayaeleweki, yana rangi tofauti tofauti. Jua changamoto ipo kwenye mirija urethra. Lakini kuongezeka kwa haja ya kukojoa kama kwenye kibofu. Lakini kwenye figo sasa, kama ipo kwenye figo, imeshaathiri figo, homa kwanza, hii ni dalili kubwa sana. Watu unapata homa, mtu analala kabisa. Ndio maana zamani wanakuambia UTI, mtu alikuwa anaugua UTI anatembea. Unavyozidi kuwa na changamoto ya maambukizi kwenye mkojo, jua homa itakupata kama yapo kwenye upande wa figo. Lakini namba mbili, maumivu makali ya mgongo na kiuno, haya tusiyaweke mbali. Tunasema maambukizi ya mkojo yanasababisha maumivu ya kiuno na mgongo. Kwa hiyo kama imeathirika figo, basi utapata maumivu ya kiuno na mgongo. Lakini hali ya uchovu na udhaifu, kutapika, lakini kuna maumivu ya kichwa na maumivu ya tumbo, maumivu ya chini ya kitovu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dalili ambazo utazipata endapo utakuwa na maambukizi kwenye njia ya mkojo, kwenye upande wa urethra, kwenye upande wa figo na kwenye upande wa kibofu cha mkojo. Kwa hizo ni baadhi ya dalili, sijajua wewe una dalili zipi. Kwa hiyo kama umepima wamekwambia una maambukizi kwenye njia ya mkojo, kitu cha kwanza ni rahisi sana, jua kwamba una maambukizi ya fangasi na bakteria ambao wamekuwa wakikunyemelea. Kwa hiyo ni rahisi ukiwa hapo nyumbani, cha kwanza kunywa maji ya kutosha unapoamka asubuhi, kunywa maji ya kutosha. Unapokunywa maji ya kutosha, basi yale maji yataweza, utakojoa mara kwa mara, ukojoa mara kwa mara, utaweza kupush baadhi ya bakteria na kuweza kutoka. Namba mbili, tumia punje za vitunguu saumu 3 mara 3 na maji ya uvuguvugu asubuhi 3, mchana 3, jioni 3 na maji ya uvuguvugu. Lakini jambo la nne, tumia majani ya mpera. Yale majani machanga utayachemsha, kunywa glasi moja asubuhi, mchana na jioni.
Na hiyo changamoto pia itaweza kuondoka. Na mwisho, kitu ambacho takiwa kufanya ni kwamba andaa chai yako iwe na mdalasini, chai yako iwe na tangawizi, lakini pia chai yako iwe na manjano, na mwisho utaweka unga wa parachichi. Basi utakuwa unatumia kwenye maji ya vuguvugu, unakunywa mara tatu ili kutengeneza ladha nzuri kabisa ya kuvutia. Weka na asali. Tumia hiyo dawa ndani ya siku 14 utakuwa umeondokana na changamoto ya maambukizi kwenye njia ya mkojo. Tuambie wewe ulitumia dawa gani kutibu changamoto ya maambukizi kwenye mkojo. Tuambie hapo chini kwenye comment ili na wengine tuzidi kujifunza zaidi. Karibu na Mungu akubariki.